TheTrends.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama kawaida wa kipindi chako pendwa kabisa cha TheTrends ya Cheni TV, na leo upo na mimi Fesaltz hapa. Leo tuko Basata, kama unavyoona tuko Basata na tumeambiwa na ripota wetu kwamba kuna huyu kijana ambaye anaitwa Kaiza ambaye ni mtu alikuwa akimtengenezea Shilole, Shishi Baby, Shilole kiuno, alikuwa akimtengenezea pilipili, au sio? Hii product huyu jamaa amekuwa akiclaim sana, tumeona katika media mbalimbali akizungumza kwamba Shilole hajaweza kumlipa pesa zake. Sasa kutokana tumepewa taarifa hiyo kwamba yuko hapa Basata, hatujui amefuata nini Basata mpaka hivi sasa, lakini tunamuona amekaa kimajonzi sana, hivyo tutafanya naye mazungumzo tujue nini kinachoendelea. Bwana, mambo vipi Kaiza?
Poa mwanangu.
Bwana vipi?
Swali babu.
Sijui ungeweza kusimama kidogo tuzungumze ndugu yangu. Zamani lakini. Bwana Kaiza, sasa. Kwanza mbona umebandika karatasi hiyo kwenye mwili wako vipi?
Kwa sababu Shishi kasema mimi natafuta kiki kwake. Mimi nikaona sio noma baba. Kama anaona kama ni kiki kuonyesha kama mimi ni serious na wananchi wajue kama mimi ni serious na dai haki yangu. Mimi kubandika kabisa bango nitembee nalo nije Basata. Sababu Shishi anasema atanifunga, hataki kunipa hela yangu. Sasa kama hataki kunipa hela yangu mimi nifanyeje?
Sasa kwa hiyo hapa Basata umefuata nini au nani alikuelekeza uweze kuja Basata?
TheTrends.
Mimi nimeulizia tu nikamwambia Basata iko wapi, maana nimesikia Basata ndo kila kitu kwa wasanii. Basi nikamwambia nje Basata mimi nishtaki kwa sababu Shishi anaona kama ni kiki. Umeelewa? Kama nimeongea naye vizuri, anilipe hela yangu amekataa. Ofisi za mtaa nimeshindikana kusaidiwa. Sasa nifanyeje zaidi ya Basata? Si ndio ofisi za kwao ndani ndio serikali ya wasanii. Basi nje nishtaki mimi nipewe haki yangu tu kwa sababu inaonekana anadai namchafua. Mimi natafuta mara kiki, meneja yake anasema amenilipa hela. Sasa kama mimi mtu kweli una akili timamu, mimi na akili zangu timamu na ni kazi yangu ya maisha yangu ya kila siku nao designia watu. Mbona hamna mwingine niliwahi kumsingizia au kuna mtu aliyewahi kunishtika kwamba amenipa hela pilipili nimekula sijamfanyia kazi?
Kwa hiyo umeshaingia Basata huko labda ukaambiwa chochote?
Nimeingia nimekuta hapo, nimeambiwa nirudi kesho asubuhi saa 2.
Sasa wewe kwa upande wako unahisi kwamba ukifika Basata mambo yatakuwa sawa?
Yaani na amani hiyo kabisa kwamba kama serikali za mtaa imeshindikana na hii ndio serikali ya wasanii, mimi na imani nitasaidiwa kabisa, nitapata haki yangu, kwa sababu kama yeye asingetaka nimdhalilishe basi angenipa tu hela kwangu niliyomuomba pale pale, basi mimi ningeondoka, ingekuwa hamna shida. Lakini kama ametaka tufikie huku, ndio maana nimekuja Basata, nilipe tu hela yangu mimi naye mkataba uishe.
Anakudai, I mean unamdai shilingi ngapi?
TheTrends.
Mimi namdai 863,500.
863,500 ya Kitanzania.
Ndio.
Labda alishawahi kukuahidi kwamba atakupa kwa muda fulani.
Hajawahi, na anasema mimi simdai, na anasema hana hela ya kunilipa, na hata alipo, ndio maana unaona kuna mitandao Sudi anamuomba msamaha. Sudi alivyompigia simu alimwambia mimi anijui. Alivyohoji na Wasafi TV akaambia kwani kesi yangu iko kwa Wasafi TV au niko kwa Shishi Food? Anaambia niende kumdai yani kwanza simu yangu apokee, nitaendaje kumdai? Umeona? Kama Rich Mavoko aliingia mkataba na Wasafi TV akaja Basata kushtaki, basi na mimi nilikuwa ninafanya kazi na Shishi, basi na mimi nakuja Basata kushtaki.
Sasa nani alikwambia wewe una print hivi vipeperushi? Tunaona vipeperushi vimeandikwa kwamba vimeandikwaje? Mr Pilipili Kaiza adai haki yake kwa Shilole. Hii si kiki, nadai haki yangu, nilipe haki yangu, pesa ya pilipili. Sasa mimi binafsi shakutana na haya matangazo yamebandikwa sehemu nyingi, lakini sasa sijui leo kwa nini umeamua kulibandika kabisa kwenye nguo uweze kufika nalo Basata.
Unajua ukidai haki yako ukaona hamna kinachofanyika, si ndio? Ili uonekane kwamba unajua hata kama unamdai mtu 500 ni haki yako blaza, inabidi mtu akulipe. Unajua wasanii tuseme tu kuna baadhi ya wasanii wamezoea ni kuzurumu watu, umeelewa? Kwa mimi kitu ambacho sikukitaka iwe niumize kifua changu muda mrefu na pilipili jikoni, mwisho wa siku niambulie nini? Niambulie zero. Kama niliweza kumpa 75,000 cash afanye matangazo akashindwa blaza, si ndio? Kwamba nilikuwa nataka tufanye kitu, umeelewa? Leo hii mimi nikaona kama nimeshirikana hiyo, hela na mdai hela nyingi, hii kuprint ni shilingi 200, ku design tu ni bei rahisi. Mbona ni design nitembee na matangazo nibandike, aone kama niko serious na dai hela yangu. Bila hivyo nitazulumika jasho langu. Nimelala macho mimi blaza siku tatu nafanya kazi, nauli ya kwangu, umenielewa?
Sasa labda ungependa kuambia nini watazamaji hivi sasa kuhusiana na issue ambayo inakukabili wewe?
Ishi nao nikabili mimi bana, yeye kwamba ananitisha atanifunga, nimemdhalilisha, sawa. Mpaka mnaona naona nifanya hivi, ina maana nimejitoa mwanga kwa kila kitu ninachotaka nini? Jasho langu, umenielewa? Kama angetaka nisingemdhalilisha, asingekuwa ananikana, angeniita, angekaa mdogo wangu nitakulipa hata 10,000 kwa wiki au kwa mwezi, mimi nikulipe deni lako mdogo wangu, sina hali yangu mbaya, ningekubali blaza. Lakini kuliko kunitisha anambia yeye atachukua sheria, umeniona? Mara anamwachia Mungu, mara simdai, mara anamwambia meneja wake mwenyewe anadai amenilipa laki na themanini, laki na themanini pilipili 450 ni shilingi ngapi? Ukiacha hizo za nyuma, unaona kama kweli kinaingia Mtanzania unaweza kaingia akili, umeelewa?
Pilipili 480, pilipili 451 ni sasa kwa 500 500, hesabu mtu unaipata kama 222,000 hivi. Umeelewa? Sasa inakuwaje leo hii mimi anizulumu hela yangu, ananiambia atanifunga sana, naogopa nini brother? Chapu cha kuogopa hakuna, ni kama jasho ni langu na haki yangu, mimi siwezi kuogopa, nitaogopa nini sasa?
Neno moja kwa Shilole anapokutizama hivi sasa.
Mimi anilipe wazifa wangu brother, ni jasho langu yani mimi sitaki kiki kwake, kwani mimi angenilipa langu hata hiki mimi ningekifanya? Natafuta kiki kwamba mimi msanii nitakuja imba nyimbo au natafuta kiki kwamba mimi nataka nifanye nini? Mimi pilipili hata kabla yake nilikuwa nauzia watu, niko na yeye natengenezea watu na wauzia. Sijaisikia mtu akigombana na mimi. Kwa hiyo anavyosema natafuta kiki, basi kama aone kiki ni halali, mimi kesho asubuhi nitamkia BASATA mimi anipe hela yangu tu.
Asante sana. Bwana mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa Bwana Kaiza ambaye alikuwa akimtengenezea Shilole, au sio, pilipili, na amefika hapa, yuko BASATA hivi sasa na amezungumza kwake ya moyoni kupitia The Trends, nazidi kukusanua. Lakini pia usisahau mimi naitwa Faisal na napatikana Instagram kupitia Faisal TZ, na ukitaka kupata story nyingi kupitia The Trends usisahau kusubscribe account yetu ambayo ni Cheni TV Online, au sio, na updates nyingine kibao tutazidi kukujuza. Kwa hiyo hivyo kupitia The Trends tutamtafuta Shilole naye tumuulize kwa upande wake, azungumze na yeye. Je, anayosema Bwana Kaiza ni ya kweli au si kweli? Kwa kana sisi, ungana na sisi, subscribe account yetu, au sio? Utajua nini kinachoendelea hapa. It's your boy Faisal. Asante sana. Asante sana Bwana Kaiza. Asante sana.
The Trend.
Mambo mtelezo.